Hakuna mja wa Allah aliyepewa masulia na aliyepewa majukumu, sawaan iwe ni majukumu ya familia yake mwanamme aliyepewa, au mwanamke majukumu aliyepewa katika nyumba yake, au mfanyikazi aliyepewa katika majukumu ya mali ya tajiri wake, au kiongozi aliyepewa majukumu juu ya raia yake, akawa hatekelezi usawa, siku akifa akienda mbele ya haki, wa huwa ghashun, amefanya ghish, illa isipokuwa akienda mbele ya Allah, sawa nawe akiswali na sisi, akifunga na sisi, Ar-Rasul asema illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia janna. Ya ikhwan, tuna majukumu. Watoto wetu wa kike wako kwa TikTok wakidance. Hao watoto wamezaliwa na malaika majini, wameokotwa barabarani, wametoka kutoka majumba na familia. Watoto wa kiume wafanya machafu na kufanya usherati na kurekodi. Hawa vijana wametoka wapi? Wameanguka kutoka mbinguni ama ni kutoka majumba zetu? Usingoje mtu wa nje kuja kurekebisha ndani ya nyumba yako. Ni masulia ambaye Allah amekupatia, na ikiwa wafanya bidii, usichoke na familia yako. Don't give up. Katika mambo ambayo yaliyonifurahisha ni kisa cha mama ambaye aliyekuwa na bidii na mtoto wake. Alimsomesha, akampatia malezi kijana mpaka akapata kazi, akawa na nyumba yake na magari yake, lakini maal asaf kijana akapotea katika sirata almustaqim. Katika hali ya utu uzima akaanza kuvuta bangi, akajifundisha pombe, akajifundisha usherati. Kijana ambaye alileleka vizuri, mama anamwona mtoto wake anatoka kidogo katika sirata almustaqim. Kila siku hali inazidi kuwa mbaya, mpaka huyu kijana akawa yu wafanya kazi katika night club. Ikafika daraja yeye ndo akawa ndo DJ. Ngoma zote usiku yeye ndo mwenye kuweka na kubadilisha na nyimbo gani kuweka, na huku watu wakinywa pombe. Lakini mama huyu, Allah amlipe janna, hakumwacha mtoto wake. Kijana anieleza, nikitoka club kabla alfajr, mamangu ananipigia, anaambia, mwanangu, imebakia fajr kidogo, usilale, oga, fanya mambo yako, swali salatul fajr. Kijana akawa yoamka, yoswali witr, yoswali salatul fajr, yalala. Haikuchukua muda, kijana alibadilika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, alipoletewa kisa ya mtu mwivi lakini anashikamana na swala, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema swala zake zitambadilisha. Na naam, huu kijana leo hakosekani msikitini.